The playlist.
Mara nyingi unapenda sana kuvaa plain. Inaweza ikawa ni black, black, white, red, plain sana.
Yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu kwanza na mi najiaminisha hivyo, kwanza kuvaa nguo ambayo inakuwa ina maandishi maandishi mengi, nataka kuona kama sijui nini, nataka kuamini kama mtu nataka kuwa mgeni kidogo wa jiji, nataka kujiaminisha hivyo. Kwa hiyo nakuwa napenda hivyo. Alafu kingine, unajua ukizungumzia kwa mfano mziki wa hip hop ambao mimi nimekuwa inspired sana mziki wa hip hop, una vitu kama hivyo, yani mtu all black everything, umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu kama kuna vitu
Jay-Z. I can wear black a year straight.
yeah. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo, ndio maana nimekuwa nikionekana hivyo sana, sio mtu wa marangi rangi sana kama jamaa. Anyways bwana, kama jamaa ambaye anavaa kuliko wasanii wote marangi rangi mengi.
Kama nani? Kama nani jamaa? Marangi rangi mengi. Ambaye ni jamaa gani we? Ndio yule.
Kivaje napendeza.
Jamaa ambaye anapendeza sana kuliko wasanii wote.
Alafu marangi rangi mengi sana eh?
Marangi mengi sana da.
Alafu anafanya hip hop anasema.
Umeelewa?
Eh.
I don't know.
Tuso
Sikina kwavo lakini ndo swag sasa, ndo Wanyamwezi ndo wanapoa.
shati kama la Jonijo, miwani nini?
Eh, mzee lazima upoe. Si lazima uminye. Yeah. Wewe ukivaje unapendeza eh?
Tuso kwenye game miaka mingapi?
Okay, sawa.
Kwenye game
Kwenye game, okay, kwenye game nina like kama miaka 4.
Miaka 4. Asa mwanangu, social media platform yako iko chini sana.
He's been in the game for a minute.
I've been on your Instagram and your Facebook.
Yeah, kweli.
Huna interaction kabisa. King kama king lazima uwe brand kubwa.
Kweli.
Sasa you're not representing kipande hicho. Why is that?
Mwanzo nilikuwa mgumu kidogo wa kwenye mitandao. Nilikuwa mgumu kwa sababu nilikuwa naamini mbona haya mambo watu wanakuwa wanapiga picha, mtu mwanaume lakini anapiga picha anaweza akawa labda ameng'ata lips na nini, yani vitu fulani, umeelewa?
Kwani lazima nao ng'ate lips? Unapiga kodi zako tu.
Once ndo nakuja sasa, once ilikuwa inataka kuniaminisha hivyo, unaona bwana. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikawa mgumu kidogo kwamba mimi haya mambo bwana, ngoja kwanza, unajua.
Mnyamwezi, sema Mnyamwezi anawapitia sana.
Umeelewa au vipi bwana? Kwa hiyo kwa muziki wangu wa hip hop nikawa nachukulia haya mambo mbona yamekaa hivi.
Eh.
Alafu wengine kama ilivyoanza ma Facebook yalivyoanzaga, watu wengine pia washikaji wa hapa na pale walikuwa ndo wanaenda kutafuta mtoto mzuri huko anakomaa naye, yani mtu ana mpenzi kabisa Facebook bwana, na ana miezi kweli, hata mtu yuko Arusha yupo Dar, lakini anakomaa naye.
Anawapitia sana kila jina. Lips nyingi sana.
Kwa hiyo nikawa naona hiki kitu mbona kwangu, huu sio utamaduni wangu, nikawa na ukataa. Lakini once sasa mambo yamekuja kuwa, if you are an artist there's no way out, unaweza ukakimbia hiyo. Kwa hiyo you meet yourself there, unajikuta huko kule tu. Na hata juzi kuna sehemu nilikuwepo, nikamwomba jamaa mmoja, nikamwambia bwana tupige picha mtu fulani ambaye ni maarufu. Jamaa wa pembeni akasema, Young Tuso siku hizi bisho na nini Temeke, lakini bisho, umeelewa? Kwa hiyo once nilikuwa naichukulia tofauti, na ndio maana hivyo. Kwa hiyo page yangu nimeitangaza kwa muda mchache sana, ndio maana unaona hata followers sio wengi, lakini kama hivi ninavyokuja mara nyingi najaribu kuipush, I think itafika time watu watananiwa.
Ni wachache. Okay.
Unafikiri kwamba huo ugumu kukaza sana somehow someway umekupotezea fans?
Hapana, siamini.
Au haujakuongezea fans? Let's say umekuwa nao wale wale ambao umekuwa nao all the time.
Naamini peji yangu sijaitangaza sana kwanza. Alafu pili, sitaki kuamini kwamba mimi kidogo nataka swali lako linataka linipeleke kwenye kule ambapo watu wanasema sasa hivi fanya mziki mzuri, huu ndo mziki wa biashara, huu sijui huu mgumu sana. No, hakuna mziki ambao utasema huu wa biashara. Na ukitaka kusema mziki wangu wa biashara, kama ulikuwa unafanya hip hop, wewe unataka kukimbia tu ufanye vitu vingine. Lakini ukija katika mziki, mziki wote unaweza kuwa biashara. Kwa mfano, a little bit, hawa watu wa masingeli yalivyoanza kwanza, singeli zilikuwaga zinapigwaga mtaani huko. Hawa watu wa bodaboda ndo walikuwaga wanazipiga. Na watu wanasema fanya mziki mzuri uwe biashara. Haya, sasa tuzungumze kuhusu singeli.
Singeli.
Singeli sijui kisingeli. Is it a good music?
Yeah.
Ni mziki mzuri? Angalia message ambazo wanaimba, angalia video zao ambazo wanafanya. Lakini imagine bado jamaa wanapiga show kushinda hata wasanii ambao labda wa Bongo Flava wanaosema sisi tunafanya biashara, umeelewa?
It's business kwa sababu sinateka nani hizo human interest kitaa.
Hey.
Sasa hapo ndo tukija hata katika mziki wetu, nakubaliana na hilo, lakini watu wasisikie mdundo tu hivi wakasema bwana unajua hii hip hop ngumu na nini haiwezi kuwa biashara.
It's business. Ina win audience. Yeah.
Hapana. Mziki wote unaweza kuwa biashara, na hata kama unafanya ngoma zako za ambazo labda ni ngumu, lakini inategemea how you brand yourself. Unajua watu wengi tunaofanya hizi ngoma za namna hii, ndio kama nilivyokuambia mwanzo, kuna ubishi fulani kwamba yani mimi labda kuna vitu fulani watu wanataka kuvikataa, yani mimi nipige chupa rafiki yangu ning'ae na Watoto wazuri, mtu anataka kukataa, anataka kuona mimi nitapiga na masela na nini, watakuwa wameshika labda yani vitu fulani vya kibishi vigumu ambavyo imagine kuna mtu anaweza kuwa anafanya mziki wa hip hop, hata dada yake sio shabiki yake, hata mama yake hapendi mziki wake, labda anapenda mziki wa Diamond Platnumz, umeelewa?
Vigumu sana. Ambao
Kwa hiyo tunaweza tu kubadilisha ikaja kuwa huko huko. Kwa mimi siamini kwamba ugumu unafanya kwamba labda mashabiki wawe wachache au labda nataka kuamini hivyo kwamba au you brand yourself.
umezungumzia kuhusiana na kupiga chupa kali and stuff like that.
Yeah.
Mara kadhaa kwenye ngoma zako zile wakati mimi na kusikia sikia somehow some way, na mara nyingi ulikuwa unaenda like against na wasanii wanavyoenda nje kushoot video. It's like wewe unaamini ni bora machupa tufanye hapa hapa ndani. Na hapa sasa hivi umetoka kuzungumzia kufanya videos kali na bebes and stuff like that. Kwa nini hauamini wasanii kwenda kufanya videos nje na unataka zifanyike?
Yeah.
Yaani wewe bado Mnyamwezi, wewe unakaza tu.
Okay, hapo sasa labda nitatolea mfano, samahani kidogo, tutaongea kwa mfano tu mdogo. Kwa mfano nikimzungumzia legend kama Alikiba, I respect him, sio? Sitaki kuingia kwenye tofauti za matimu, lakini ukiangalia wimbo kama Mwana Dar es Salaam, umeelewa? Kiukweli kabisa hata kama mtu ni shabiki wa Alikiba, ukiusikiliza ule wimbo ama ukiusikiliza ule ni wimbo ambao unashutiwa Bongo. Ule wimbo unazungumzia Mwana Dar es Salaam. Unaenda kufanya nini South Africa ule wimbo jamani? Unaupelekaje South Africa ule wimbo? Uko unafanyika Bongo tu. Na ule ujumbe ambao ulikuwa unajua watu wanasema kwamba unapofanya video sio lazima urepresent kile ambacho unakisema, lakini kiukweli kabisa kuna wimbo ambao umeimba haukimbii kurepresent unachokisema. Na kuna wimbo ambao unaweza ukaimba wimbo unazungumza hivi na ukashoot upo club, umeelewa? Kwa hiyo wimbo ule ulikuwa huwezi kukimbia ile message anayozungumzia Ali. Anamzungumzia binti nafikiri ambaye alitoka katika familia, maisha yake akajiingiza kwenye madawa. Yani wimbo unasema kabisa. So ulikuwa sio wimbo unaenda South Africa ama unaenda labda wapi kufanywa video. So mimi naamini hata hapa tukiwa, unajua we need creativity. Tunahitaji ubunifu. Tukiwa na ubunifu basi mimi nafikiri tunaweza kufanya vitu vyetu hapa hapa na vikaenda. Lakini pia sisemi kwamba watu wasiende nje kwenda kutafuta vitu tofauti, lakini naamini hata hapa tuna sehemu na tunaweza kufanya.
Kwa hiyo point
Kwa hiyo you're basically saying Bongo hatuna creativity.
Na kuna baadhi ya vitu tunavikosa kwenye ubunifu.
Kama
yako ilikuwa ni
Listen, mziki wetu uko hivi, mtu analazimika kabisa kuiga vionjo vya Kinigeria. Akiulizwa kwa nini mzee, mbona una sound kama wa Nigeria? Anasema you know, I just wanna, nataka nifanye biashara. Sasa kufanya biashara nataka niende international. Hakuna mziki ambao unaitwa kwamba mziki huu ni international. No, hakuna. No way. Unaweza kuimba wewe mziki wako ukapenya ukaenda huko international. Kwa sababu tunamsikiza Oliver Mtukudzi, right? Mimi nimeanza kusikia wimbo wa Oliver Mtukudzi since niko ule I don't know, una sound oh to this what shall we do something like.
upi huo?
Kila mtu anaujua. Mimi nimeanza kusikia tangu nipo shule ya msingi na nilikuwa sijui hata Kiingereza, sijui hata jamaa anaimba nini. Mpaka hata baadaye nikaja kujua kumbe pale anasema what shall we do. Umeelewa? Kwa hiyo huko zinakuja hadi kuchikuchi otai za Wahindi zinakuja. Kwa hiyo sijui unaelewa. Kwa hiyo tunaweza kuwa tukiwa na ubunifu huu mziki unafika. Hatuna haja ya kusema baada ya want to marry you tuseme I want to marry you. Hatuna haja hiyo au vipi bwana? Kwa hiyo tunaweza kusaundi wenyewe, unaona?
Umewapitia sana.
Kwa hiyo okay, wale unawapitia sana. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba muziki wa bongo hauna creativity? That's what you wanna tell me. In short, is it a yes or no? Muziki wa bongo hauna creativity?
50-50.
50-50, lakini sio cent.
Yeah. Yeah.
Okay, sawa. Turudi pale ambapo ulikuwa unaniambia ngoma ya Mwana Dar es Salaam.
50-50, yeah.
Mimi sitaki kuingia sana kwenye comment zako. Kwa hiyo Wizkid akifanya ngoma Surulere lazima aende Surulere akaishoot. Banky W akifanya ngoma Lagos lazima aishoot pale Lagos. Pac akifanya ngoma To Live and Die in LA lazima aishoot LA.
Yeah. Ndio maana nikasemaje, inategemea huo wimbo, inawezekana huo sasa huo hautoki Lagos. Yaani ukiusikiliza, ndio maana nikasema tuusikilize wimbo. Inawezekana huo wimbo hautoki Lagos. Anaweza akasema nigga I'm from Lagos, lakini yeye akawa yuko akashoot LA, lakini akisema kwamba niko LA lakini I'm represent Lagos, Nigeria, umeelewa? Kwa hiyo huo wimbo unataka kitu gani? Mpaka tuusikie wimbo tuuweke mezani ndo tunaweza kusema bwana huu hautoki Lagos bwana. Huu bwana hautoki Jozi, umeelewa? Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Lakini kwa ukubwa wa ngoma ya Alikiba ambavyo ilivyokuwa na ndo ikamfanya arudi, na hiyo ilikuwa ni major comeback ya Alikiba kwenye game.
Unafikiri angefanya video Bongo ingekuwa ina impact hiyo kama wewe ambavyo umeweza kucomment? Kwa sababu siku zote tunasikia kufanya videos nje, upatikanaji wa vifaa, kila kitu inakuwa ni rahisi sana compare na Bongo. Alikiba that moment ndio ilikuwa ndo moment yake. He was kwenye game off kwa muda mrefu, amerudi, the king is back, everybody's talking about him. Video lazima iwe kali mzee, and well tunaenda kufanya video kali, inabidi ushuke SA.
Yeah, inabidi usafiri ukaishoot. Okay, hapa nataka kuzungumzia pia, tukizungumzia impact ya kitu na tukizungumzia kitu chenyewe, pengine tukizungumzia impact, inawezekana hiyo video ilipata impact kubwa sana baada ya kufanyiwa kule, lakini je, tunakuja in reality sasa, hiki kitu ni chenyewe? Kwa sababu wapo wasanii ambao wanalazimika kufanya kituko katika hata mitandao ili apate impact kubwa, lakini je, kwa sababu tu impact kubwa kile kitu tukipitishe? Hatuwezi kupitisha kitu ambacho labda si tamaduni zetu, lakini kwa sababu tu kina impact kubwa. Na ndo hapo ambapo unaona inaenda kuwa pia kuwa tatizo. Mtu anaweza hata akafanya kitu cha ajabu akahit, lakini bado tu watu wengine wakasupport kwamba bwana, unajua safi sana jamaa alichokifanya, wakati ukiangalia ni kitu ambacho hata wazazi wake wangehuzunika
Okay, so Young Tuso, ngoma yako hapa mpya umekuja
kuintroduce.
kui bless kwenye show la Kibabe The Playlist.
Yeah.
Umefanya kazi na Dupi. Dupi ni mtu wa aina gani? Dupi ukoje?
Dupi ni kwanza, Dupi nahisi jina lake ambalo analo ni ukilinganisha na talent ambayo yuko nayo, ana talent kubwa sana kuliko jina lake. Ni moja kati ya maproducer ambao kama ukigundua kipaji chake unaweza ukamtaja kwenye link ya maproducer wakubwa sana. Umenielewa? Ni mtu ambaye pia amewahi kufanya kazi kwa ukaribu kidogo na Master J, na Master J is a legend, unajua.
Na ana sikio la mziki. You should mention that.
Yeah. Of course. Na ye Dupi aliproduce ule mdundo wa Tumogere. Ulikuwa ni mdundo kama mdundo tu. Akapelekewa Master J, the story behind. Master J alivyosikia akasema, damn, hii haitoki Bongo. Hii haiwezi kuwa ni yani imetengenezwa hapa. Mdundo kama mdundo ule. Kwa hiyo baadaye akaambiwa bwana, huyu jamaa anaitwa Dupi, na ikaanza pale connection ya kufanya. Kwa Dupi ni mtu ambaye pia ukienda studio kwake ni mtu ambaye muda mwingi sana anautumia kusoma mziki. Anatumia kutafuta muziki, na ndio maana ni mtu fulani ambaye pengine labda hajatengeneza hit song nyingi, lakini nahisi jina ambalo analo na kipaji ambacho anacho, ni mtu mkubwa sana kwenye kipaji kuliko jina ambalo analo.
The playlist.